Naam, mpenzi mtazamaji wa Uhai TV, karibu tuweze kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea katika safu ya habari, lakini kuna mambo ambayo tunakuwa tunayapata kupitia kwa waimbaji mbalimbali kutoka hapa nchini. Na kukaribisha, naitwa Diana Katabarwa na leo ninaye mgeni kama unavyomuona hapa, tutazungumza mambo mengi ambayo yanahusiana hasa na muziki kwa ujumla wake. Nikukaribishe kwa mambo mengi ambayo tutazungumza, lakini unayo nafasi ya wewe kucomment, lakini kama ndio kwanza unaitazama channel hii ya Uhai TV, ni kusihi tu usiache kusubscribe. Karibu katika studio zetu za Uhai TV.
Asante sana, nashukuru, asante sana.
Majina yako mtazamaji anatamani kuyafahamu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Alon Elias Mvembezi, natokea wilaya ya Sikonge, kijiji cha Mibono Mpya.
Umefika hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kutambulisha kile ambacho unakifanya. Unafanya nini ili huyu ambaye anakutazama aweze kufahamu ni yepi ambayo unajihusisha nayo?
Umesema kwa nimefika hapa kwa lengo la kutambulisha kile ambacho nakifanya. Jambo moja, lakini nadhani kama na mambo matatu hivi. Kwanza ni kutambulisha ninachokifanya, pia na kuwatambulisha ambao wananiwezesha nikifanya hiko kitu. Cha kwanza ni kutambulisha huduma yangu ya uimbaji wa muziki. Mimi namtumikia Mungu kupitia huduma ya uimbaji. Naimba, nimekuja kutambulisha albamu yangu inaitwa Acha Waseme, na mpaka sasa hivi tushaitambulisha Uhai FM Radio kwa wasikilizaji ambao wanasikiliza. Imepigwa leo na moja tumefanya kidogo, lakini pia leo leo video yake imeweza kuachiwa mtandaoni kupitia Uhai Online TV.
Oh, wow. Ni kwa mara yako ya kwanza kufanya video kama hiyo?
Ni mara yangu ya kwanza, lakini sio mara ya kwanza kwa sababu nimefanya video kwa ajili ya kukamilisha album. Maanake nilianza taratibu na mpaka nikuja kumalizia hapo.
Oh.
Yes.
Safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki imeanza utotoni tu mpaka ninakuwa, ndio huduma inakuwa. Nadhani ninavyozidi kukua na huduma inakuwa. Nilianza kwa muziki wa kidunia, lakini venye ambavyo nizidi kukua na akili zangu kubadilika, basi nikaona muziki wa kidunia kwanza haunifai. Kwa sababu ulihitaji ninyoe denge, ulihitaji nivae mlegezo, nifanye hiki kibaya, pengine niwe naongea lugha za kishikaji, mambo vipi, niaje, mshua nini. Nikaona kwangu mimi kama ni msomi katika jamii pia haifai. Lakini pia nikajua kwamba tunafanya maisha, tunapata pesa kupitia muziki wa kidunia, mwisho wa siku kuna kufa. Sasa nikajiuliza nikifa nitaenda wapi? Nikaja nikahubiriwa kwamba ukifa kama unamtumikia Mungu unaenda peponi, lakini kama umtumikii Mungu basi unachomwa na haufi, unachoma moto. Sasa moto wenyewe sasa moto mara 7 ya 70 ya moto ambao tunauona hapa duniani. Nikaogopa, nikaamua kufanya muziki wa Mungu na mpaka sasa hivi namtumikia Mungu.
Naam, kipindi kile unafanya muziki wa kidunia, labda kuna vikwazo ambavyo ulivipitia mpaka ikakupelekea wewe kubadilisha kwenda katika muziki wa Injili.
Kwanza nilipoanza kufanya muziki wa kidunia, nilikuwa nafanya nyimbo za matukio tu ya kijamii, mfano mahafali ya watoto shuleni au mahafali ya kwetu sisi wenyewe, ama nyimbo za kampeni kwenye mikutano. Nilikuwa sijawahi kuimba hata wimbo mmoja kuhusu kwamba muziki wa kidunia kama unaoimba kina Diamond. Lakini siku nimejaribu kurekodi nyimbo moja, nimepeleka nyumbani kwenda kusikiliza, wazazi wakagoma kabisa. Mama akanikatalia kwa sababu nilikuwa nimemwimbia mwanamke. Sasa nilikuwa nimeongea maneno ya kama wasanii wengine wanavyofanya. Kwa kweli mama hakupendeza kabisa. Alitaka kunichapa na siku hiyo tuseme sisi sikula chakula, ikataka kunipa chakula. Nikasema basi mimi muziki nauacha kuanzia leo.
Na kwa kipindi hiko ulikuwa umeokoka tayari au na ulikuwa bado wa duniani?
Nilikuwa bado wa duniani. Kipindi hicho nilikuwa bado wa duniani.
Oh.
Miaka 9 iliyopita hiyo. Nadhani mwaka mmoja kwenye kutomtumikia Mungu sasa na miaka 100.
Na wakati wako wa kwanza ule muziki, ni tofauti gani ambayo umeipata kuanzia kipindi kile ambacho unafanya muziki wako ukiwa bado mdogo na mpaka hivi leo?
Ndio. Cha kwanza ni kumjua Mungu, kuheshimika pia na kuinuliwa na Mungu. Yes, tofauti na nilipokuwa nafanya muziki wa kidunia mara ya kwanza, ukiniona hivi kweli nakuwa mwana wa kidunia, nakuwa mwanamuziki msanii kama unavyoona kina Diamond, mtu mzima anasuka, ndio wa kiume anasuka. Kwa ni vitu ambavyo mimi nilivyogopa na vitu ambavyo kidogo muziki wa Mungu umeniepusha navyo, na Mungu ananikataza kabisa kufanya hivyo. Ndio. Pia nilikuwa nafanya vitu bila maono, lakini sasa hivi kufanya kitu mpaka nipate maono ndo nafanya kitu. Na nachokikumbuka hata support yake ilikuwa ni ndogo sana, lakini kwa sasa hivi nilipoingia kwenye muziki wa nyimbo za Injili hata support imekuwa kubwa sana. Kitu ambacho sikutegemea na kiamini ni kwamba neema ya Mungu tu. Yes, nimetokea mpaka anasapotiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge ndugu Joseph Kakunda, nasapotiwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Kiloleli Gaston Lwambano, bado nasapotiwa na diwani wa katani kwetu Bwana Mbegani. Yaani ni kitu ambacho sikukitegemea hata kidogo.
Umetuambia kwamba una album tayari. Hii album ipo katika mfumo gani?
Ndio. Albamu ipo mtandaoni. Mtandaoni tumeachia nyimbo mbili tu, nyimbo tatu nadhani kwa mtandaoni, lakini ipo katika mfumo wa DVD.
Inapatikana ni video. Audio ndo hatujaweka kwenye mfumo wa DVD wala mtandaoni. Audio tumeweka nyimbo moja tu mtandaoni. Wimbo unaitwa Siogopi. Lakini DVD zipo, na tukisema kwamba kuanza kuziuza tutatangaza kwamba tunaziuzia wapi na watu watusupport.
Malengo yako ni yapi katika mziki huu wa Injili? Unatamani sana kufanya kazi na kina nani ambao wanahusika hapa Tanzania lakini pia kwa nje ya Tanzania?
Bwana, kwa Tanzania hapa kuna kikundi kinajiitwa Maengineer, wanajiita Maengineer. Yupo Anicet Butati, yupo Christopher Mwahangila, yupo na mtumishi Emmanuel Mgaya au Masanja. Natamani sana kufanya nao kazi, hasa Anicet Butati. Natamani sana nifanye naye kazi kwa sasa. Baada ya Anicet Butati natamani sana nifanye na Christopher Mwahangila. Hao watu wawili hao ni kitu ambacho naguswa nacho sana.
Hawa wawili tu.
Wawili tu kwanza hawa.
Kwa upande wa kina dada?
Upande wa kina dada si nisemeje, lakini mimi namuelewa sana Miss Misika.
Messi Maisika.
Misika, yes.
Okay. Na ukiambiwa umepewa fursa ama nafasi ya kushiriki ama kufanya korabo na mwanamuziki yeyote katika nchi za nje, ni yupi ambaye ungetamani kufanya naye korabo?
Ndio. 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 Hapo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu hiyo fursa nadhani itakuja kwa uwezo wa Mungu. Na Mungu atakaponipa hiyo fursa basi ataninyosha nani nitafanya naye hiyo kazi. Maana Mungu anaponipa fursa kwamba nipata kibali cha kufanya mtu naye kazi ya nje, basi ataninyosha mtu gani nifanye naye kazi. Kama fursa ya kusema kwamba nataka niimbe nani set, ni hilo wazo nimepata kwa nguvu za Mungu. Lakini pia Mungu ndo atafanya kwamba nampataje Anicet kwa sababu ni mtu mkubwa. Kwa sababu nikasema kwamba nitafanya na mtu fulani wakati bado uwezo sijaupata na Mungu bado hajanifunulia, inakuwa ni ngumu.
Tunatamani kuona mengi kupitia kwa waimbaji ambao wanakuwa wanatambulisha kazi zao, hasa kwa waimbaji wanaotokea mkoa wa Tabora. Ni watu wengi ambao wamesoma na wana vipaji na wana elimu ya kutosha, lakini wameshindwa kutambua kwamba neno Injili ni kitu ambacho kinaingiza, yani kama hata umesoma ina uwezo wa kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Tunatamani sana vijana kama nyinyi ambao mmesoma lakini pia mnajihusisha na suala zima la Mungu. Kwako wewe kama kijana, fursa hii ambayo unaipata ni kwa jinsi gani unawahamasisha vijana walau kupitia katika nyimbo zako za Injili ili waweze kutoka sehemu ambapo wapo na kumwelekea Mungu?
Kwanza kabisa sitaweza kuongea na vijana hao wabadilike. Unajua maisha, mtu anafanya maisha kulingana na jinsi ambavyo anajisikia mwenyewe, lakini cha msingi nitazidi kumwomba Mungu awabadilishe. Nadhani Mungu akiamua mtu abadilike, ni lazima atabadilika. Tutampitisha sehemu mbalimbali ambazo kama anafanya muziki wa kimfano anafanya muziki wa kidunia, akipanga kwenda kurekodi wimbo huu wengine wa kidunia, anapata shida, hii hela inapotea. Akipanga kufanya hivi, Mungu anakataza. Kwa hiyo lakini siku ameamua kwenda kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu ameamua kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo mimi nitazidi kumwomba Mungu na kuombea kwa Mungu, Mungu kwanza awafunue, wajue kabisa kwamba kitu anachokifanya sio sahihi. Baada ya hapo pia na mimi nitawaambia kwamba waitike kuja kumtumikia Mungu. Watu wanaamini kwamba kijana ukimtumikia Mungu kwa ujana wangu kama huu nakosa vitu vingi sana. Na kuna wimbo fulani hivi utakuja, ni mpya kabisa, wimbo mpya utakuja unaitwa mnautegemea sasa hivi, nadhani kama baada ya wiki mbili hivi nadhani utatoka.
Tutegemee.
Huo wimbo unaitwa Nyuma ya Wakati. Kwa kweli unazungumza mambo makubwa sana ya kumtumikia Mungu.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo au tutegemee tu hivyo hivyo? Tupe kionjo.
Nijaribu niwape kionjo. Ondoa mpango nao, usiwasikilize hao. Ondoa mpango nao, usiwasikilize wasemayo. Wao wasemavyo kumcha Mungu ni ushamba, kwenda kwenye nyumba ya Mungu eti zilipendwa. Tena wanathubutu kukuita anifashendi, eti kutoa sadaka wanasema unaibiwa. Wanakucheka kijana kukuona unamcha Mungu, eti huvai mlegezo ni mshamba hunyoi denge. Wanasema hufanyi uzinzi unazikosa pisikali, eti kungoja kwa Bwana mwenza bora zilipendwa. Nikwambie hawajui pisikali zipo kwa Mungu, hawajui masharobalo tupo kwa Mungu, hawajui thamani yako wewe kwa Mungu. Hayo wapo nyuma, tena nyuma ya wakati, Wapo nyuma, tena nyuma ya wakati,
Asante, asante, tusije tukamaliza mambo yote kupitia kwa sababu tumeambiwa iko nyuma ya pazia, basi tuendelee kungoja. Iko siku tutakuja kuletewa hapa hapa ndani ya Uhai TV. Wapo nyuma ya wakati, Piskali na watanashati wote wapo kwa Yesu.
ya wakati, zipo kwa Mungu. Ndio hivyo bwana.
Basi sisi tunakamilisha hivyo kupitia Uhai TV. Tumezungumza mengi na tumepiga story pamoja na mtumishi wa Mungu Aaron, ameeleza mengi, lakini pia usiache kumshika mkono.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Huyu ni mtumishi tu ambaye anaanza kwa sasa.
Ndio.
Ni vyema kabisa unaweza ukashiriki naye kwa namna yoyote.
Ndio, shukrani zangu kwanza. Shukrani zangu. Kidogo nataka nisahau. Mimi bwana nitoe shukrani zangu za dhati kwa upendo wake Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge ndugu Joseph Kakunda kwa kujitoa kwake kuninua kwangu mimi. Unajua hata safari yangu ya masomo amenishika sana mkono, sikutegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge ndugu Joseph Kakunda, mimi nakushukuru sana, na naongea nikiwa live kabisa kupitia Uhai Online TV. Watu wajue kabisa kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge ndugu Joseph Kakunda ni mbunge ambaye anajituma kwa watu. Ukimhitaji atafanya tu, labda kama umejificha huko mbali naye. Lakini pia nimshukuru hata Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiloleli Bwana Gaston Rambano na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kipanga Yuda Mbegani. Jamani, nawashukuru sana. Watu wajue kwamba hao viongozi wanatusaidia sana, waimbaji, wanamuziki. Tuwatumie, tusiwe mbali nao, tuseme kwamba mheshimiwa mbunge atusupport, lakini watu hawajawahitaji tu. Ikiwahitaji wanajitoa kweli. Tuna mbunge chapakazi anaendana na kasi ya mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge ndugu Joseph Kakunda, mimi nakushukuru sana. Mungu akubariki sana, uendelee kuwa na moyo wa hivyo. Asante sana. Online TV nawashukuru sana kwa pamoja jamani. Mungu awabariki sana. Support yenu nimeiona tangu tulipokuja kwenye interview, mmenifanyia mahojiano, watu wamesikia. Leo watu wamemjua Aaron mkoa wa Tabora ambao kwa hawanijui mpaka ndani ndani kule kabisa wamenijua. Nadhani mpaka mikoa mingine kidogo. Watu wananiambia kwamba nikitaka kufanya kazi au nikitaka kutambulisha nyimbo zangu nikatambulishie kule redio kubwa Dar es Salaam, nikasema hapana, lazima nianze na nyumbani kwa sababu mcheza kwao hutunzwa, na mimi leo nimekuja nimetunzwa Uhai FM na Uhai TV. Asanteni sana wote. Nashukuru sana.
Amina sana. Okay, na sisi tumekamilisha hivyo kupitia Uhai Online TV. Niseme asante, sina la ziada. Usiache kusubscribe. Kuna mambo mengi ambayo unayapata kupitia Uhai Online TV. Five Fish Media tunakuletea mambo mengi sana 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 ambayo yanakuwa yanajiri kupitia muziki, lakini pia habari, mafunzo ya ndoa, familia kupitia Uhai Online TV. Nyuma ya kamera yupo mpiga picha wangu mzuri sana anafahamika kama Mikubi Andrea. Naitwa Diana Katabarwa. Kwa heri.